Viewers, we are excited for what God has done. He has enabled us to see this new year, the year 2024. This is the year of threshing the mountains, as in Isaiah 41 from verse 15 to 16. I want to say that the greatest mountain that has to be lifted is the mountain of the house of the Lord. And we have to pray that God will restore the identity of the family, the identity of the family unit. We are praying for the mountain of education, mountain of business. It is a high time that the church gets back to its original position and divine purpose for which God created it. I want to welcome all our viewers wherever you are, and I also want to thank you for keeping to our program, which has been a blessing in this year 2023. I welcome you again to partner with this program in this year of 2024. Welcome as we invite the servant of God, Reverend Caleb Makochar, to flag us in the year of threshing the mountains, the year of the Lord, the year where we are going to put down any giant that has been a problem in our lives, and we are going to see great victory. Welcome with me a servant of God who is coming to speak to us even this first Sunday of 2024. Tumpigie makofi anapokuja kutuhubiria na kutuambia hile neno la mwaka huu. Asante sana.
Siku aliyoifanya Bwana.
I want you to know that a new year has begun
Nataka ujue mwaka mpya umeanza
and we are already on the move.
na tunaendelea.
This time, I want to share with you shortly why we pray.
Wakati huu nataka nishiriki nawe kwa ufupi ya kwamba na tunaomba.
Why we pray when we begin the year.
Mbona tunaomba tunapoanza mwaka?
When we begin the year, we always begin in prayer.
Tunapoanza mwaka tunaanza kwa maombi.
Why?
Kwa nini?
As a church, we value prayer.
Kama kanisa tunadhamini maombi, tunadhamini maombi, ndiposa tunaomba, tunadhamini maombi.
We value prayer. That is why we pray. We value prayer. Among things we value,
Alafu vitu vingine tunadhamini,
among many things we value,
kati ya vitu vingi tunavyovidhamini, tunadhamini maombi, kwa sababu tunajua maombi
we value prayer. Because we know prayer is communicating with God.
ni kuwasiliana na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Prayer is communicating with God.
Maombi ni mawasiliano na Mungu.
I want you to know that you need to communicate
Nataka ujue inahitaji uwasiliane na Muumba, kwa sababu yeye
with the Creator, because He has the map. He has the map
anayo ramani ya ulimwengu huu.
of this world. He is the one who created this world.
Yeye ndiye aliyeumba ulimwengu huu.
That is why any other theory
Ndiposa namna yeyote ile
that diffuses that there is no God
ambayo inasema kwamba hakuna Mungu haiwezi pinga, kwa sababu
cannot withstand, because the way the stars are arranged
jinsi nyota imepangwa
and the rivers occur
na jinsi ulimwengu ulivyo na jinsi vitu vinavyotenda kazi,
and the things work, there is power behind it.
pana nguvu nyuma yake, na hiyo nguvu
And that power is the power of our Lord Jesus Christ.
ni nguvu ya Mungu wetu Yesu Kristo.
So this week, we are launching from Monday, saa 6 usiku kesho, tunaanza Faith Prayer Movement of Threshing Mountains.
Kwa hiyo juma hii tunaanza kuanzia Jumatatu. Amen. Maombi ya imani ya kusaga milima.
This is a prayer to thresh mountains.
Hii ni maombi ya kusaga milima.
Why do we pray?
Kwa nini tunaomba?
Why do you pray?
Kwa nini unaomba?
And why must Some trust on chariots,
Ya kwamba hawa wanataja magari
some trust in horses, but we trust in the Lord.
na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Some take pride in chariots.
Wengine wanataja magari,
Some say they are their businesses.
wengine wanaamini kwa biashara zao,
Some say they have their parents.
wengine wanasema wana wazazi wao,
There are some people who are saying they have their president.
wengine wanasema tuna rais.
Eh? They were taking pride because their tribesman is the governor.
Wanajivunia sana kwa sababu aliyekalia kiti ni gavana.
But I've come to discover
Lakini nimekuja kutambua wote ni wa muda tu.
that they are all limited. Your father can be a governor,
Baba wako anaweza kuwa gavana
but still you can't sleep at night because you are tormented by the devil.
alafu ukose kulala usiku kwa sababu shetani amekukalia.
Your sister can be a senator,
Dada yako anaweza kuwa seneta
but still you cannot pay your bills.
alafu ukose kulipa bili zako.
Why?
Kwa nini?
Because men are limited.
Kwa sababu wanadamu ni wa kupungukiwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
That is why even Zoia has not been working, but I still see people here, their faces are shining.
Ndiposa hata Nzoia haijakuwa ikifanya kazi, lakini bado unaona nyuso zao zinang'ara kwa sababu Mungu amewapa nguvu.
It is because God has given them their strength. Don't trust in horses.
Wengine wanaamini kwa farasi.
Don't trust in chariots.
Usiweke tumaini kwa magari, weka tumaini kwa Mungu.
Trust in the Lord. Trust our hope in glory.
Inua imani yako kwa
I want to tell you this year, we are not going to trust in horses.
Nataka kukueleza mwaka huu,
We are not going to trust in chariots.
hatutaweka tumaini kwa farasi, hatutaweka tumaini kwa magari, tutaweka tumaini kwa Mungu
We trust in the Lord, the maker of heaven and earth.
aliyeumba mbingu na nchi.
If the Lord says yes, no one can say no.
Akisema ndio, hakuna asemaye hapana.
If he says you are blessed, nobody can say you are cursed.
Akisema umebarikiwa, hakuna asemaye umelaaniwa.
I want to tell you, come and pray and put your trust in God.
Nataka nikueleze, kuja uombe na uweke tumaini lako kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Don't look at what is happening around you.
Usiangalie kinachofanyika hapa, inaweza kukuzusha moyo.
It may discourage you. Hallelujah.
Haleluya.
People around you can discourage you.
Watu wanaokuzingira wanaweza kukushusha.
Hallelujah.
Haleluya.
Lift up and say, my Father, my Father, my Father.
Inua mkono wako.
My case is urgent. Hear my prayer.
Hear my prayer.
I trust in you.
I trust in you.
Amen.
Amen.
Unajua kuna watu wakipata pesa wanakufanyia madharau. Kama ni mzee anakudharau, kama ni mama anakudharau, kama ni watoto wanakuzimia simu. Lakini wewe mtumainie Mungu. Mungu ukimtumainia atakutumia msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mama mjane, alikuwa anataka kukula chakula cha mwisho, na Mungu akamtuma nani? Mungu. Trust in them so much.
Usiweke tumaini lako kwao sana.
I have discovered sometimes.
Wanaweza kosa wakati mwingine.
I was talking to a pastor.
Alikuwa akizungumza na mchungaji, ameshushika moyo, aliombea washirika, alifunga, wakaajiriwa,
He is discouraged. He prayed for his members. He fasted. They got employed. They have refused even to support him.
wamekataa hata kumuunga mkono.
Another one was hard saying, it was with certificates, with degrees, and they are not employed because demons
Na wako na karatasi, wako na karatasi kwa nyumba, wako na hawajaajiriwa kwa sababu mapepo
have transferred their blessings.
wamegeuza baraka zao.
Another one was hard saying, it is because of my saving techniques.
Mwingine alisikika akisema ati kwa sababu ya staili yangu ya kuwekeza ndiposa nimejenga nyumba.
That is why I built the house. He doesn't know that there are people with houses and demons are throwing stones when they eat.
Hajui kuna watu na nyumba na watu wanarusha mawe wakati wanameza.
And they are wanarusha kwa mabati. Mshirika mmoja wetu wa Kitale, Kelembe, amerudi nyumbani, amejenga nyumba, wamekaa, wamepumzika jioni, wameenda kulala. Kukaa kidogo, nyoka akatokea kwa marasi. Walihama, wanakaa Nairobi sasa, wamewacha shamba na nyumba. Wamewacha, wao wanaangalia shamba, wao waliwacha. Waliambia pastor, kama ni hii tamu hii, sasa nyumbani. Sasa hivi wamenunua mateka, wamewacha Kitale,
Tumaini kwa chochote, naweka tumaini kwa Mungu.
Trust on God. Come and seek God.
Kuja tafuta Mungu, kuja omba, ambia Mungu
Come and pray. Tell God, I'm going to work this year.
naenda kufanya kazi mwaka huu.
I know there's
Kuna watu kwa maeneo yako ya kazi hawataki kuona kama umepandishwa cheo,
they don't want to see you promoted. They want to see you transferred to northeastern and east of east.
wanataka kuona umepelekwa mbali sana.
But I want you to come and travail. Travail in prayer.
Nataka upatikane kwa maombi.
Take your time to pray.
Chukua muda wako uombe,
Because prayer moves mountains.
kwa sababu maombi inasongesha milima.
A prayer of faith will subdue your enemies.
Maombi ya imani itatawala maadui zako.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
There are demons that want to make sure you don't look as if you're working.
Kuna mapepo inataka kuhakikisha kwamba usionekane kama mtu unafanya kazi.
Uonekane kama mtu ambaye hata hujaiandikwa. They take everything you have
Wanachukua kila kitu ambacho uko nacho
and leave you as if you have nothing.
na wakuacha uonekane kama mtu mwenye hauna chochote.
There are some demons programmed that you will be working for them.
Kuna mapepo ya namna fulani ambao wamepangwa ya kwamba utakuwa unafanya kwa bure.
And this is what I want you to, you men, I want you to listen to me.
Na hilo nataka mnisikize, haswa sana wanaume.
Especially men. You need to pray because we are prone for these things.
Inafaa uombe, kwa sababu tumepangia mambo hii.
There are people who come.
Kuna watu wanakuja, wengine wanaweza kuwa wanawake, wanakuja wamepangwa kuhakikisha
Some of them can be ladies. They come programmed to make sure you work and go home zero.
unafanya kazi na unaenda nyumbani sufuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Tell your neighbor, men ought to pray and not to say and not to faint. Tell your neighbor, men ought to pray and not to faint.
Ambia jirani yako, imetupasa kuomba pasipo na kukata tamaa.
Si ndio? Wanaume tuombe.
Amen.
Kama ni kitu tunataka tufanye wanaume, tuje maombi. Maana hakuna kuhani asiyekuwa na madhabahu. Unajua kuna watu wanasema ati nje madhabahu hakuna. Alafu wanasoma kwa Biblia wanasema I am a royal priesthood.
Hakuna kuhani pasipo na madhabahu.
The moment you introduce yourself, I am the priest of my house,
Ukisema mimi ni kuhani wa nyumba yangu,
the devil will ask you, where is your altar?
shetani atakuuliza wapi madhabahu yako?
Yeah. You are saying you are the priest in your house.
Unasema wewe ni kuhani kwa nyumba yako, kiongozi.
The leader. You are the lead pastor.
Wewe ni kiongozi mkuu.
Where is your altar?
Madhabahu yako iko wapi?
And the moment you speak about altar,
Na wakati unazungumza kuhusu madhabahu,
you cannot rule about sacrifice. So those words go together.
haya mambo yanatembea pamoja, dhabihu na madhabahu.
A priest,
Akakuhani,
an altar, and a sacrifice.
madhabahu na dhabihu.
Mary, there is no priest without an altar.
Hakuna kuhani pasipo na madhabahu Mary,
And there is no altar without sacrifice.
na hakuna madhabahu pasipo na dhabihu.
Then he said, eh? Eh? You are set apart. But the moment the one priest comes in,
Ni wakati neno kuhani inajitokeza, wewe ni kuhani, inahitaji uwe na madhabahu.
you are a priest. You need to have an altar. That is the altar that will speak better things for you.
Hiyo ndio madhabahu itakayozungumza mambo mema kwa niaba yako.
So Jesus became the sacrifice.
Yesu alifanyika dhabihu.
Now you offer your body.
Kwa hivyo hata wewe jitoe,
Offer your body and come and become a living sacrifice.
jitoe kama dhabihu iliyo hai.
Stay in the presence of God.
Ishi katika uwepo wa Mungu.
Mpaka yule mtu alikuwa ananyemelea mke wako apige kelele akikimbia bila mtu kumfukuza. Maana Biblia inasema waoga wanakimbia bila mtu kuwafukuza. Haujaomba? Inatakana uombe mpaka mtu alikuwa ananyemelea mke wako apige kelele anafukuzwa na wewe, lakini hauko. Anakimbia. Pastor ananifuata, hakuna shadows.
Anaona tu kivuli.
Lakini wewe unapigana vita vya mwili, unamngojea na panga, ataniona, ataniona, anakukata wewe, na maana hujui.
Strange powers, strange women, strange forces.
Amen. Nguvu zisizo ya kwamba
I address you in the altar of my Father.
nimekuweka katika yangu kwa jina la Yesu, hautanitesa.
By the name of Jesus, you will not torment me. Ambia shetani, mwaka hii hautanitesa.
Amen.
Hautatumia pesa kunitesa. Hautatumia madhabahu ya baba yako kunitesa.
Amen.
Hautatumia biashara kunitesa.
Amen.
Mumenikimbiza sana, mara hii mtakimbizwa.
Amen.
Tokea na mattress yako na gunia. Eh? Christine, unaiweka kwa kona. Watu wanaona unaomba mpaka wanakuchekelea, wanasema huyu ni kama amevamiwa na mapepo. Ukitoka hapo, ukianzisha mradi kama hii, inachipuka. Don't trust. Number two, we pray because we want to overcome temptations.
Ya pili, tunaomba kwa sababu tunataka tushinde majaribu
Eh? Majaribio ni mengi, nataka kuchoma imani yangu. Si wimbo ilikuwa naimbaje?
kama moto. E Bwana, naomba unisaidie.
Omba Mungu akusaidie. Kuna vijana bado wanakunyemelea kuchoma imani yako roho. Hawajatosheka. Wamekutesa na wale watoto wako wawili, wanataka kuongeza watatu. Kataa. Mwambie mara hii unaniona, kwanza kabisa naombewa kwa matibabu ndio niguse mkono tutembee. Kuna majaribio kama wewe ni msichana, kama wewe ni mzee, kuna majaribio nataka kuchoma imani yako zaidi. Sema umechelewa, rika yako sasa hivi watoto 7. Kuna watu wanataka kuchoma imani yako. Today, refuse.
Leo kataa.
Say, I am praying to counter any temptations.
I'm praying to counter any temptation.
We have temptation against your body,
Tuko na majaribu kinyume na mwili wako, kinyume na familia yako.
against your family. Jesus said, Matthew 26:41, pray that you should not enter into the body is weak, but the spirit is strong.
Yesu akasema Mathayo 20 ya kwamba
Matthew chapter 26 verse 41.
Mathayo 26:41 tunaomba kushinda majaribu.
We pray to counter temptations. Kuna majaribu inaweza kuambia sasa wewe hata kanisani usiende huko. Kumbe kuna majaribu inaweza kukuambia kaa tu kwa hii stage. Kaa kwa hii stage. Ukijaribu kuinua mguu anasema wewe rudi kwa stage. Na kuna majaribu inaweza kukushika tu. Nimekwambia tu kwa roho yako. Hata usiimbe na usitoe na usikanyage madhabahu. Wacha wenye wanajipendekeza hata watakatifu, wacha wakanyage huko. Weka chini. Ni jaribio. Hiyo nilishinde. Naambia jirani yako, mwaka huu nitatumikia Mungu. Nitatumikia Mungu kana kwamba sijamtumikia tena.
Amen.
Hey, kuna watu mlijaribiwa mwaka jana mwisho mwisho, ukasema sasa kama hii ndio kumtumikia Mungu na resign. Ni nini umefanyiwa? Umewekwa gereza, hakuna pingu umewahi pigwa pingu juu umeiba. Ni nini? Hakuna pingu umepigwa na mawe. Sasa nini unasema watu umeteseka? Kuna watu walipigwa mawe wakafungwa. Kuna watu waliuawa. Kuna watu waling'olewa macho. Jonas, wewe umeng'olewa macho. Uko macho mbili korori au Kuna mtu anaitwa John aliwekwa kisiwani akang'olewa.
Kwenda Kanaan ni kazi yake. Akitaka kukaa Kadesh Barnea, wacha akae. Kadesh Barnea ndiye anakupenda. Wewe panga. Unajua sasa siokoki kwa sababu wachungaji wanakula watu pesa. Yako umekula ngapi? Shamba ulikula mwenyewe na girlfriend, alafu unasema pastor. Kuna vitu vingine watu wanasema I am tempted to go back. You are not of them that go back.
Wewe
Anybody sitting in this church, do not go back.
usirudi nyuma.
Press on.
Endelea.
Press on.
Endelea.
Pray to press on.
Omba uendelee.
I am pressing on.
I am pressing on.
I am pressing on.
Ninaendelea.
Hata watu wapinge, waandike kwa Facebook, wachungaji bla bla bla, watoe maripoti, waseme Yesu alisema nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu haitaweza. You are the church outside the building.
Wewe ni kanisa.
You are the church outside the building.
Wewe ni kanisa. Nje ya jengo.
Pray to overcome temptation.
Omba ushinde majaribu.
Kama watu wanasema nipigwe pingu sita na wanaangalia polisi, kwani kutoka huko kwetu wanapigwa pingu tear gas, wamesema tupigwe pingu
Ikaluhai nyuma.
tupigwe tear gas,
Na tutarudi.
na wanapigania mwanadamu ambaye kesho atawalenga, lakini Yesu hawezi kutuacha.
Amen.
Saa 9 kuja hapa, pambana na majaribio kutoka kwa maombi, huduma. Kama kuna kitu atafanya mwendea, ni watoto wengine wakuambie kuokoka ni fake. Hiyo ni majaribio. To redeem wasted years.
Kurejesha miaka ambazo tulipoteza.
Kuna watu kabla uokoke ulipoteza vitu. So you must come to redeem.
Lazima ukuje upate kuzirejesha.
Wengine kama mngeokoka mapema tukutane, sasa ungekuwa gavana, ungekuwa mtu wa maana. Sasa usiangalie iliyopotea. God is a God of redemption.
Mungu ni Mungu wa urejesho.
He will redeem your wasted years.
Atarejesha miaka yako zilizopotea.
In the book of Joel, chapter 2, verse 25, God has promised to redeem my wasted years.
Katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25, Mungu ameahidi ya kwamba atazirejesha miaka nilizopoteza.
Mamiaka ilikuja hapa, kama umewacha shule zinarejea, nguvu za urejesho.
Amen.
Kuja hapa upokee. Ameniinua. Ni yeye yule.
Uwezo.
Shangwe.
Watazamaji wetu, ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Hii ni mwaka mpya, na huu mwaka Bwana ametupatia neno kutoka kitabu cha Isaya 41 mstari wa 15. Mwaka jana tulikuwa tunafanya redigging and repossessing, lakini mwaka huu Mungu ametuambia baada ya kurepossess, 2024 is a year of threshing mountains. Ukisoma kitabu cha Isaya 41 mstari wa 15, Mungu anasema ya kwamba ametupatia neema. He will make us a threshing sledge, new and sharp, that will be able to thresh mountains and reduce hills. Kwa hivyo huu mwaka, kama kuna mlima wowote ambao umekuwa ni kizuizi katika maisha yako ama yangu, tunaamini Mungu, mlima wako katika familia utang'olewa, mlima katika maisha yako ya kifedha utang'olewa, mlima wa umaskini utaangushwa, mlima wa magonjwa utaangushwa kabisa, utapokea uzima. Mlima wa watu kukataa kuokoka utang'olewa. Watu wanaokoka kwa wingi mwaka huu.
Tunaamini hiyo, na kama unaamini na mimi, nataka ufuatilie somo hili ya kwamba ili mlima ung'olewe unaanza na maombi. Maana wengi wanatumainia maisha yao itaendelea kwa sababu wana magari, wana pesa, wana kila kitu. Wacha nikuambie mtazamaji wangu, sio kila kitu kinaweza kununuliwa na pesa. Pesa itakununulia kitanda, haitakununulia usingizi. Pesa itakununulia vitu, vyakula, lakini haiwezi kununulia appetite. So I want to encourage you that this year, seek God, believe God, thresh mountains. And the biggest miracles that we need to see this year is not just being healed, being delivered, the blind seeing, the lame walking. The greatest miracle is someone receiving Jesus as a personal savior. Pokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Sisi katika runinga hii kwa mwaka mpya tunasema anza na Yesu, anza na wokovu. Kama ungetaka kumpokea Yesu mahali popote umekaa ama umelala, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninaanza na wewe, nisamehe dhambi zangu, nioshe, nitakase, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kabisa kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kuniokoa mwaka mpya. Sema amen. Wacha tukuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, katika mwaka huu wa Threshing Mountains, nataka kutangaza kwamba unabariki mtazamaji wangu, unabariki runinga hii ya Pendo TV, watenda kazi, wanaosimamia wote, wanahabari, unawabariki, unabariki watumishi wako wanaohubiri, wanaoeneza Injili, unabariki pia taifa la Kenya, unatubariki na baraka ya uchumi nzuri katika jina la Yesu. Tunatangaza baraka, tunatangaza miujiza, tunatangaza ishara, tunatangaza mwelekeo. Wale wanandoa, ndoa zinabarikiwa, wagonjwa wanapona, wale walio hospitalini wanapokea uponyaji, hata wale walio magerezani wanafunguliwa, hata wale wamefungwa na mapepo na laana wanapata ukombozi. I declare deliverance, blessing and anointing in the year of 2024, the year of threshing mountain. God bless you. God bless you. Enjoy our service. See you. If you have anything I want to do, prayers, or you want to talk to us, call the number at the screen. If you have your support, you want to support, we have a pay bill going down. Tuko na pay bill hapo, tuko na namba zetu za simu. Wewe kuwa baraka kwa programu hii. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Salamu za mwaka mpya. Amen.